Aisha Jumwa is a Kenyan politician who was born and brought up in Takaungu, Kilifi. She is the current member of the National Assembly for Malindi constituency since 31st August 2017, when she belonged to the Orange Democratic Movement. Previously, she served as a woman representative for Kilifi County. Aisha is widely known for her comic and satirical remarks on some politicians.
Kilichobaki hivi sasa, tushikaneni tuvuke mto wa Jordani. Ni hivyo tukaliko kuiangalia tukaambiwa mto wa Jordani una mamba, mto ule ni mtakatifu, hauna hata kiboko.
She was even arrested over a hate speech remark she made together with another member of parliament. And after that, she said that she will pay for the renovation of Muthaiga police cell. She said, I quote, "Though there was water and we could clean ourselves, no human being should be subjected to such treatment. The situation was inhuman and it is not even fit for criminals." End of quote.
Na nikafanya nilivyofanya, nikaekwa ndani. Hakuwa babangu Bekadama ameshikwa, ilikuwa ni kwa sababu ya Raila Odinga. Na hivi sasa hapa Coast tuna mtu anaitwa Deputy Party Leader Ali Hassan Joho. Na Ali Hassan Joho tangu masaibu haya ya Aisha Jumwa yafukuzwa chamani, sijamsikia kuongea hata neno moja. Na akisimama mbele za umma anasema yeye ni mtetezi wa wanyonge na haki za watu wa pwani. Aisha Jumwa ni mtu wa kutoka Nakuru. Aisha Jumwa toka Luo Nyanza. Hii pwani kwa hapo Mombasa peke yake, hapa Malindi si pwani. Utetezi wa haki zake, kama yeye amekaa mahali ODM inafanya maamuzi na hata siku moja hajazungumza kuhusu haki za Aisha Jumwa na Dori kwamba zinakuwa violated kwa chama. Ni haki gani Joho anatetea mpwani? Ni haki gani ambayo Joho anatetea mpwani?
Aisha Jumwa is 47 years old. She was born on 23rd March 1975 in Takaungu, Kilifi South constituency in Kilifi County, Kenya. She is a Kenyan by nationality and belongs to the Giriama ethnic community. Aisha attended Takaungu Primary School in Kilifi, and upon completing her primary studies, she joined Murray Girls Secondary School. It happened that she did not complete her secondary education due to lack of finances. She dropped out of school and began some small businesses and also some politics, and later went to Nyali Senior School in 2011. She proceeded well and enrolled at Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology, from where she graduated in the year 2016 with bachelor's degree in commerce while she was still serving as a woman representative of Kilifi County.
Mpaka mstari wa 8 unavyosema kwamba kila kitu kina majira yake. Kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Kuna wakati wa kubomoa, kuna wakati wa kujenga, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna. Hapa Kilifi kulikuwa ni wakati wa yule, lakini sasa ni wakati wako. Hii Kenya ilikuwa ni wakati wa yule, lakini hivi sasa ni wakati wa naibu wa rais. Kwa hivyo kila kitu na wakati wake. Naibu wa rais, huu ni wakati wako katika jina la Yesu.
Aisha Jumwa was born and raised by her parents in Takaungu, Kilifi. She was born the second in a family of five. Aisha has been married twice throughout her life. Most recently, she was married to Karisa Nzai Munyika, her fellow politician whom they met in the 2000s. The couple met while they were both pursuing their political careers. Munyika was the councillor of Mombasa Municipal Council, while she was the councillor representative of Takaungu in Kilifi. The couple separated in the year 2014, shortly after Jumwa had been elected as the woman representative for Kilifi County in the 2013 general election and Munyika elected as the MCA representative of Jomvu Ward in Mombasa. The couple had been together for about 9 years and they had been blessed with a daughter. Jumwa had two other children from her first marriage, in which the name of her first husband is not mentioned. It is speculated that their relationship collapsed when Jumwa was elected the woman representative for Kilifi County, while Karisa Nzai was elected as the Jomvu Ward MCA.
In the case of her first marriage, Jumwa had returned back the dowry through the area sub-chief after her then husband said so if she was not going to keep off politics. The dowry was said to consist of goats, cows, and Kenya shillings 20,000, which Jumwa paid fully. Karisa Nzai, who contested for the Jomvu constituency in 2017, chose to hold his tongue and not to utter any words regarding their separation. Aisha Jumwa was arrested on Wednesday, 16th October 2019 around 3 a.m. when police raided her home, camping at her gate from 10 p.m. on Tuesday after refusing to grant them access. Ganda Ward ODM candidate Ruben Katana's uncle was shot dead in the confusion following Thursday's by-election after the Malindi MP and her team stormed his home where he met poll agents. Jumwa, in her defense, said, and I quote, "According to the rule, campaigns ended on Monday at 6 p.m. and once I received reports that the ODM candidate held an illegal meeting, and I decided to go and protest why the police did not do their job." End of quote. Aisha Jumwa was then freed on a 500,000 cash bail as a probe on the killing of an ODM supporter in the Ganda areas continued. The judge ruled that the police had no evidence to detain her. Her case is still on to date.
Hicho rais wake watano ni Raila. Matiang'i rais wake watano ni Raila. Nyinyi rais wenu watano ni nani? Ni nani nyinyi? Rais wenu watano ni nani? So mumwambie Kibicho, huku hakuna kura za Raila. Ukiuza Raila huku Embu ni kama unauza nguruwe kwa msikiti.
The embattled Malindi MP Aisha Jumwa suffered a blow after Kilifi ODM leaders vowed to lead locals in gathering signatures to recall her for wrestling her constituents. The move came barely 5 months after the political party's disputes tribunal quashed the ODM party's disciplinary proceedings, which led to her ejection from the party. Since then, she has joined William Samoei Arap Ruto in his campaigns and quest to become the president of Kenya. Embattled Malindi MP Aisha Jumwa pulled Mombasa Governor Hassan Joho and his Kilifi counterpart Amason Kingi into their woes as the Criminal Investigation Directorate continued investigating her. She blamed them for setting her up. But even as the 7 lawmakers from ODM and about 30 MCAs from Kilifi County sought signatures from residents of Malindi to have Jumwa recalled, she accused the 2 governors and some MPs for instigating her detention.
Na tayari vijana wote katika taifa letu la Kenya, wakiwa vijana wa Narok County wako ndani, wanajua rais wa tano wa jamhuri yetu ya Kenya ni William Samoei Ruto. Na yeye amesema hawezi kutembea na serikali atakayoiunda hawezi kuiunda peke yake bila vijana kuwa ndani kumsaidia kuiunda na kuipanga baada ya 2022. Wale ambao wanatuambia kuhusu William Ruto hajafanya hii, hajafanya ile, waambie sisi ndo tunamjua. Maneno ya Mau alisettle, weka tiki hapo. Maneno ya Mau yalikuwa settled, sasa it is a thing of the past. Weka tick. Waeke tick. Stima zimeunganishwa hapa. Tuliambiwa ilikuwa ni watu 38,000, sasa zimefika 90 na kitu. Weka tiki kuhusu William Ruto. Makanisa yanajengwa, weka tiki hapa. Kina mama wanafanyiwa michango kujiinua hapa, eka tiki. Hivi ndivyo alivyo. Haya, muambie kabisa mabasi ya shule yananunuliwa, weka tiki. Ndio mtu ambaye amehakikisha ameleta chama chenye sura ya kitaifa, weka tiki hapa. Ndio mtu ambaye huyu hazungumzii maneno ya kwamba ati anataka wale watu walio na uwezo peke yake, anahusisha kila mmoja katika taifa letu la Kenya, hata wale ambao hawana uwezo.
Jumwa has expressed interest in Kilifi gubernatorial seat and has told Joho and Kingi that they were engaged in ODM politics rather than development and of not having area resident interests at heart.
Eka tick. Nikaekwa ndani, hakuwa babangu Bekadama ameshikwa, ilikuwa ni kwa sababu ya Raila Odinga. Na hivi sasa hapa Coast tuna mtu anaitwa Deputy Party Leader Ali Hassan Joho.
Na Ali Hassan Joho tangu masaibu haya ya Aisha Jumwa yafukuzwa chamani sijamsikia kuongea hata neno moja. Na akisimama mbele za umma anasema yeye ni mtetezi wa wanyonge na haki za watu wa pwani. Aisha Jumwa ni mtu wa kutoka Nakuru? Aisha Jumwa toka Luo Nyanza. Hii pwani kwa hapo Mombasa peke yake, hapa Malindi si pwani. Utetezi wa haki zake, kama yeye amekaa mahali ODM inafanya maamuzi na hata siku moja hajazungumza kuhusu haki za Aisha Jumwa na Dori kwamba zinakuwa violated kwa chama. Ni haki gani Joho anatetea mpwani? Ni haki gani ambayo Joho anatetea mpwani? Ama ni kwa sababu Joho ni Mswahili, mimi ni Mgiriama? Ni kwa sababu yani hata siku moja sijamsikia Joho akasema Obado na ape warning letter kwa sababu Obado ni Mjaluo na Aisha ni Mgiriama na ODM atoka Nyanza. Nataka niwaambie hivi, kala manaenda kunijazigira, kala kama zangwe kunisikira, na kama anajua haki zinavyotetewa, naamrishe chama cha ODM kipeane warning letter Obado na Nok, yeye mwenyewe pia apewe Joho kwa sababu ya kurangaranga na Gideon Moi. Tunaelewana? Manake Joho ni nyani, haoni kundule. Aona la mwenzake tukisha akacheka.
Joho and Kingi are not the only people Jumwa has clashed with. During a Labor Day celebration at Uhuru Park, after Mishi Mboko had spoken and scolded Aisha Jumwa for disrespecting Atwoli, Central Organization for Trade Union Secretary General Francis Atwoli said, I quote, "Achana na huyo mama, hata sio type yangu, huyo hata si taste yangu, anacheza sana na jina yangu, mpime na rula, hata hana kiuno." End of quote. In English, ignore that lady, she is not my taste, she is joking with my personality. Measure her waist with a ruler and you will know she has nothing. Later, the Malindi Member of Parliament and a diehard of Deputy President William Ruto had clapped back to the outspoken unionist during a funeral service for Kilifi Women Representative Gertrude Mbeyu's father, Justus Shitole. I recently heard people shouting that Aisha Jumwa is not my taste. Atwoli, I know your type. You are used to driving a Probox. Will you manage a V8? End of quote.
Siasa wataweza kweli? Siasa iko na wenyewe na wenyewe ni sisi. Sawa sawa. Na mimi nataka niseme hivi, nyinyi watu wa Embu, nani kura yake iko ofisi ya OP kule? Nani? Kibicho ako na kura zenu nyinyi? Matiang'i ako na kura zenu nyinyi? Kila mtu si yako na kura yake. Na sisi tumeamua Kibicho rais wake watano ni Raila, Matiang'i rais wake watano ni Raila. Nyinyi rais wenu watano ni nani? Ni nani nyinyi? Rais wenu watano ni nani? So mumwambie Kibicho, huku hakuna kura za Raila. Ukiuza Raila huku Embu ni kama unauza nguruwe kwa msikiti. Tunaelewana?
Atwoli has on several occasions expressed his disapproval of Deputy President William Ruto candidature for presidency come the year 2022, saying on record that his name will not be on the ballot. His remarks were not welcomed by Aisha Jumwa, who dismissed his claim as unfounded. At one time, there was a drama at the funeral of Mombasa Deputy Governor William Kingi's father's home on 4th May 2019 after Malindi MP Aisha Jumwa cut off an ODM member, Edwin Sifuna.
Na kwa sababu niko hapa, nataka niongee kwa niaba ya chama cha ODM. Ikasema usiwe mkeka mwenye kulaliwa na kila mtu. Sheria hiyo mwenye kutunga sio Sifuna. Sheria ya chama cha ODM mwenye kutunga sio Sifuna.
Mheshimiwa SG, kwa heshima zote, mahali ulipofikia hautaweza kuendelea. Kwa heshima zote, kwa heshima zote, mahali ulipofikia, hatuko hapa kusikia masuala ya chama cha ODM, tuko hapa kwa mazishi kumfariji Kingi. Hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Heshimu wa Mijikenda. Hatuwezi.
Jumwa accused Sifuna of talking politics during the funeral and asked him to respect the Mijikenda. Sifuna stated that he had been sent to represent Raila Odinga at the send-off ceremony, but things quickly went south when he started explaining why Jumwa was expelled from ODM.
Kwa hiyo waliotupatia kama Wamijikenda tunajivunia, tuko nyumbani na tuko hapa kufariji familia na sio jambo lingine. Vyama tafuta forum.
Here are some of her comical moments.
Na contract na chama cha ODM. Baada ya miaka 5 mahali nitaelekea ODM wasiniulize, kwa sababu nitakuwa nimemaliza contract yangu na wao. Kwa hivyo hii habari ya kusimama na kunitishatisha Aisha Jumwa hivi, oh Aisha Jumwa aliimba salama salama. Niliimba salama salama. Wakati mimi nikiimba salama salama Jubilee, Raila Odinga alikuwa anatuambia mdereva ni mwizi, ni mlevi na kondakta ni mwizi. Na mimi huku naimba salama salama Jubilee. Ni kweli ama ni urongo? Kwa hivyo nataka niwaambie kama yote yaliisha na yote yawezekana kule, yawezekane paka hapa Malindi. Mimi kama naambiwa nivue jazi, mimi Aisha Jumwa, basi wa kuvua jazi namba 1 mnamjua ni nani. Nataka niwaambie mchezo waweke kando wana ODM. Mimi ni ODM si kwa sababu ya kwamba ati nililazimishwa kuwa ODM. Nilikuwa ODM by choice. Na nikafanya nilivyofanya. Nikaekwa ndani, hakuwa babangu Bekadama ameshikwa, ilikuwa ni kwa sababu ya Raila Odinga. Na hivi sasa hapa Coast tuna mtu anaitwa Deputy Party Leader Ali Hassan Joho. Na Ali Hassan Joho tangu masaibu haya ya Aisha Jumwa yafukuzwa chamani, sijamsikia kuongea hata neno moja. Na akisimama mbele za umma anasema yeye ni mtetezi wa wanyonge na haki za watu wa pwani. Aisha Jumwa ni mtu wa kutoka Nakuru. Aisha Jumwa toka Luo Nyanza. Hii pwani kwa hapo Mombasa peke yake, hapa Malindi si pwani. Utetezi wa haki zake, kama yeye amekaa mahali ODM inafanya maamuzi na hata siku moja hajazungumza kuhusu haki za Aisha Jumwa na Dori kwamba zinakuwa violated kwa chama. Ni haki gani Joho anatetea mpwani? Ni haki gani ambayo Joho anatetea mpwani? Ama ni kwa sababu Joho ni Mswahili, mimi ni Mgiriama? Ni kwa sababu yani hata siku moja sijamsikia Joho akasema Obado na ape warning letter kwa sababu Obado ni Mjaluo na Aisha ni Mgiriama na ODM atoka Nyanza. Nataka niwaambie hivi, kalama naenda kunijazigira kala kama zangwe kunisikira, na kama anajua haki zinavyotetewa, naamrishe chama cha ODM kipeane warning letter Obado na Nok, yeye mwenyewe pia apewe Joho kwa sababu ya kurangaranga na Gideon Moi. Tunaelewana? Manake Joho ni nyani, haoni kundule, aona la mwenzake tukisha akacheka. Tunaelewana?